Eneo la preparation kwenye kipindi cha misimu hii, tena niseme misimu mitatu minne, limekuwa gumu kwa Simba. Sio,
Kwa nini?
nakupa mfano mdogo. Through my research, mwekezaji nadhani ana concern kwenye hili.
Mwekezaji anahusika kwenye matatizo ya Simba.
Mwekezaji ana concern kwa sababu moja kwamba
Tukisema mwekezaji tunamaanisha Mohamed Dewji.
Yeah. Where do you see Mohamed? Eneo la kwanza ni kwenye ile bilioni 20 ambazo kila mwezi hiyo 130, sijui 130 zinazowekwa zinatakiwa ziwekwe pale, ambazo through my research zinaonekana pia nazo zinachelewa,
Fedha zinachelewa.
inaonekana zinachelewa. Ukweli ni kwamba hata ukiwa ndani, unajua wengine wanataka kusema ndani, lakini pia eneo hilo pesa zinachelewa kuingia ndani. Lakini unless watokee watu waseme kwamba bwana, unao pesa zinawahi. Ukiacha eneo hilo, mwekezaji nadhani kwenye moja kati ya michakato yake alisema kwamba ataendelea kuhusika kwenye kuijenga timu katika misingi ya kuwa na timu bora na imara until mchakato wa transformation utapokuwa umemalizika.
Kwa hiyo tuseme mwekezaji bado ameweka kama vile mguu ndani mguu nje.
Yes, bado timu wanasajili kina Salim, try again. Rasilimali za klabu chache ambazo zilikuwepo nadhani ndizo ndo zinatumika kwenye kusajili wachezaji ambazo haiwezekani zikatosha, kwa sababu huwezi kumpata mchezaji mzuri kwa rasilimali chache tu peke yake za klabu. Wawekezaji wanapokuwepo ndio maana unaweza kuona. Nadhani kumbuka Chelsea na Roman Abramovich hivyo, au kina Glazer na Man United, sijui kina nani, watu wote nadhani unafahamu. Hata yeye mwekezaji pia amekuwa akionekana dakika za mwisho. Nikikwambia dakika za mwisho nadhani sio kama unanielewa, hujapata picha.
Sijapata picha.
Simba inapokuwa kwenye crucial moment inataka kufuzu, unamsikia na kuja front anasema kwamba anaweza akatweet bana, kuna tuko pamoja, tuhakikishe tunapambana, nitatoa bonus milioni 200. Lakini bonus ipo. Bonus ni sehemu ya mpango wa club, kwani wale wachezaji hawajui kama kuna bonus? The bonus is there. For instance, bonus ambayo labda umeambiwa juzi kwamba, najisikia juzi anasema atatoa bonus ya milioni 500, right? Wakimuondoa Ahli 500 million bonus ya mechi moja. Vipi ukija karibu ukaitumia hiyo ukaleta wachezaji wawili tu wakubwa, gharama kubwa kutoka Afrika, au watatu, msajili mchezaji kwa milioni 150, 200, ukasema mimi bana hii nasajili.
Inawezekana viongozi wa Simba hawajui hawa wachezaji wanapatikana wapi. Mchezaji mwenye quality kwa fedha hiyo, kwa uzoefu wako, wanawapata wapi Simba?
Huwezi kumpata mchezaji mwenye quality kwa kiasi cha barani Afrika, sijui kwa dola 50,000, 60,000, 70,000. You can't get that. Unashindana na nani kwanza? Au unaoshindana naye mchezaji mmoja unampata kwa let's say hiyo milioni 500 unampata mchezaji mmoja ambao umeweka wewe unasema ni bonus ya wachezaji. Huyo ndio mchezaji bora. Right? Huyo ndio mchezaji bora. 500 million unapata. Can you compete with club like Ahli, Sundowns, wherever kwa kiasi, yani kwa mchezaji dola 50,000 ambaye kulingana na mchezaji dola elfu, unless useme wanapata mchezaji ambaye ana quality ataendelea kupambana ndani. Unawezekana ukapata quality players. Basi usiwe pia na hao wachezaji ambao unasema kiasi hicho cha pesa. Lakini hata quality ambao kama vile umeiona kwa upande wa wenzao Young Africans. Wenzao umelenga, unajua. Ukiangalia wachezaji wote, sijui Pacome, sijui Aziz Ki, sijui nani. Ina asilimia kubwa wachezaji ambao nadhani Simba wame earmark mapema wakashindwa Young Africans wanakwenda wanachukua.
Hapo kwenye Simba kupigwa bao na Yanga, hii ni kitu ambacho kimejirudia kwa mara kadhaa. Simba wanafeli wapi?
Hela hawana.
Pesa.
Hawana.
Pesa.
Simba wana mkataba mkubwa kweli kweli wa MBet. Billions of money. Zile fedha ziko wapi?
Hiyo pesa inalenga kwenye eneo gani? Hiyo pesa zinakuja kwa mfano mkataba wa MBet. Ni kwa ajili ya nini? Sio kwa ajili ya kusajili wachezaji tu, chief. Hiyo pesa unakwenda ni pesa ya kulipa mishahara, ni pesa ya administrations, ni pesa nini? Ndio pesa zinavyokuja hivyo. Ndio utaratibu wa hizo pesa. Sio kama unapata picha. Huko ni utaratibu. Inawezekana mimi sio mzuri katika mahesabu hayo, lakini niliwahi kukaa kwenye hizi club. Tulikuwa napata pesa kutoka Tanzania Breweries those days. Nilikuwa nakumbuka ilikuwa ni milioni 31 if I'm not mistaken. But club ilikuwa na deficit ya not less than milioni 50 mpaka 60 kwa sababu ya mishahara ya wachezaji. Na ile pesa ilikuwa inatoa ni kwa sababu ya pesa ya mishahara staff. Unajua staff sio wachezaji peke yao, eh? Ni administration na pesa za uendeshaji na kila kitu. So unapozungumzia pesa ya MBet, I say chief. Sasa huyu aliyesema kwamba mwekezaji amesema kwamba wakati tukisubiri transformation tutasaidia kwenye nyanja hizi, tutatengeneza Bunju. Ile Bunju umeshafika. Sio? Ikoje? Sijui umeelewa. Si miongoni mwa sehemu ambazo ni area ambazo nadhani mwekezaji alisema. Forget about that. Haya, kwenye sajili za wachezaji. Nadhani sio nadhani options nyingi ambazo Simba wamezipata ni option namba 2. Unadhani hivyo, unadhani Simba wameanguka kwenye dirisha dogo la usajili? Simba wameanguka kwenye dirisha kubwa la usajili.
Hapo hapo ndipo ambapo tulikuwa tunakuja. Simba kwenye dirisha dogo la usajili takriban wachezaji watano ambao wamekuja. Hakuna mchezaji ambaye ameanza kwenye robo finali versus Ahly. Jobe hajaanza, Freddy hajaanza, Chasambi hajaanza, Barua hajaanza. Unadhani ni muda ambao timu ya scout ya Simba has to resign?
I can't say they have to resign kwa sababu it's none of my business. Isipokuwa naiona haifanyi kazi yake ipasavyo. And possible wanaweza kuwa wanafanya kazi yao pia. Naweza kuamini wanafanya kazi yao ipasavyo. Lakini options ambazo hizo machaguo ambayo yako ya kwanza hawayapati ya kwanza. Wanapata option tena options kama sio namba 3, 4, 5. Scout anapokuja, anapotengeneza mazingira ya kupata option ya mchezaji bora, anakuja na option kuanzia namba 1 mpaka namba 5, 6 mpaka 10. Sio? Vipi kila siku ukiwa unaikosa option namba 1 na unakosa option namba 2? Unaweza kuanguka namba 3 mpaka huko. Sio umeelewa? Hivyo what about report za mwalimu? Sio? Lakini siku Mohamed ataanza na hao wenzake au uongozi, akaanza nao huku kwenye kujenga timu, kuitengeneza timu kutoka huku, kama wanavyofanya wenzao. Unajua wenzao, ukiangalia, nimekuambia president anajua mpira, is very, yuko karibu na kampuni ambayo ni mfadhili GSM with mkurugenzi wa GSM Bakari Bwana. Kwa hiyo kuna eneo ndogo tu hapo ya kitoa bana, huyu ni sawa tumchukue, wanatoka. Hakuna miruzi hiyo mingi. Sio? Kwa hiyo nyinyi kaeni huku, mtengenezeni mikakati, wekeni vikao 20 kidogo. Lakini mwisho wa siku
Tunakubaliana kwamba tangu kuondoka kwa marehemu Hans Poppe, Simba haijapata replacement ya huyo mtu.
Hans Poppe alikuwa anasajili wachezaji, alikuwa ni scout.
Taarifa zinasema alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa kwenye timu ya usajili.
Sio miongoni. Zakaria alikuwa ni mwenyekiti wa klabu wa nani, wa kamati ya usajili. Mungu amweke sehemu anaustahiki huko alipo. He was my friend pia. I'm saying kwa sababu mimi nilikuwa naweza nikakaa naye yule mzee hata masaa mawili ofisini kwake. Anaweza kupigia simu, njoo bana, kuna 1 2 3. Alikuwa na marafiki zake wasiopungua watatu, wawili, watatu, wanne, anakaa nao. Mimi nilikuwa ni mmoja wapo. Ataita, atakaa nao chini. Mwingine rafiki yake mkubwa alikuwa ni Said Tuli. Mwingine sijajua wengine, lakini mimi nadhani na Said tulikuwa tunapishana kwenye kuzungumza, yani kwenye vikao vile. Kuna siku atamuita Saidi, kuna siku atakata niita mimi, na kuna mtu mwingine na mwingine atamuita. So alikuwa na watu wenza akakaa nao akawapa, wakakaa naye chini, bana kuna hivi. Ukakaa naye hata masaa mawili ukamwambia kuna 1 2 3 4 5. Akakwambia duf. Okay. Na kwa sababu he was strong, alikuwa Kitu cha kwanza hakawii, anaanza kufanya yeye mwenyewe. Moja kwa moja anakwenda yeye mwenyewe. Atamuita mchezaji, ataongea naye, hivi. Kwa alikuwa na uwezo wa kupata wachezaji wengi wakubwa kwa sababu isipokuwa ni lazima aanze. Hakucheza mpira nini, lakini ile courage yake katika uongozi na kuitaka kufanya club ifanye vizuri na eneo alokuwepo kama mwenyekiti, kama tulikuwa tunasema hapa nikifeli hapa ndako nimefeli mimi. Sio, umeelewa vizuri? So akaita watu akakuelezea. Mimi wana one of the thing ambaye naweza kukumbuka huyo mzee wakati tuko ndani ya uongozi tuliwahi kuzungumzia tulikuwa tunahitaji central defender. Tulibaki na Owino peke yake wakati ule, lakini timu ilikuwa inapwaya kwenye defense. Na tunashiriki mashindano ya kimataifa wako kina Marema Fisango kina, lakini akasema tutafute central defender. Nikamwambia mimi na defender namfahamu. Akaniuliza ni nani, nikamwambia defender huyu anaitwa Brian Mandela. Anamaliza mkataba wake pale Sundowns saizi. Miaka 29 sasa, Mkenya. Sasa Mungu anafahamu. Akasema ni lazima tumfuatilie zaidi na zaidi. Kwa hiyo mimi baada ya kumfuatilia niliendelea nikajiridhisha siku ya kwenda kuangalia mechi ya Harambee Stars na the Flames Malawi. Ilikuwa inachezwa Kasarani. Nikaenda pale nikaangalia ile game, nikamkuta yeye, lakini siku ile mtu mmoja alimvutia sana anaitwa Jackins Atudo, lakini he was a central defender ambaye yule Brian Mandela alikuwa bonge la central defender. Alafu nikakutana na central defender mmoja wa zamani wa Simba na Yanga wala Joseph Owino alifungiwa nadhani, pia nikakutana naye. Kwa hiyo nikatengeneza option, bwana vile akaniambia you want defender, kama take this one. Hajui kama na mimi na mwazia yule mtu. Kwa hiyo ndio njia ya kumfuatilia mchezaji. Kwa msimu unaendelea kumfuatilia, kumfuatilia. Sasa nani alitoa pesa? Alitoa pesa Zakaria Hans Poppe. Kata ticket Maestro nenda kama kisha nafuatilia mwisho. Nikaenda nikalete, lakini bahati mbaya sana wakati nafika uongozi wa mzee wangu mzee Aden Rage na mkwe wangu Geoffrey Nyange Kaburu. Sasa kile tukizungumza hivi bana, watu wanaingilia huko wanatokea, wanaingilia huko wanatokea. Ikafika one week yule mchezaji akaondoka zake akaenda Santos, South Africa. Ndio safari yake ilipoanzia hapo, kutoka Santos akaenda Maritzburg United, then Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo tukamkosa yule mchezaji. So kumfuatilia mchezaji, unamfuatilia mchezaji kwenye mazingira the whole season. Wewe season inakwenda, wewe unaye tu, unamfuatilia, unamfuatilia mpaka una a lot of players walikuwa hapo. Tulimsajili Tambwe, tulikuwa watu wengi. Msimu ambao tunamsajili Tambwe, nakumbuka watu wachache tu walikuwa. Nakumbuka mimi naye tumsajili, naambia sign him. Sasa watu wakasema sign him. No time to waste. Kwa sababu gani? Unamjua huyu ni mchezaji atakuja. Na akaja kuwa mfungaji bora misimu miwili mfululizo. Na msimu sisi tukaondoka, kuna uongozi nakumbuka baadaye akaja mwalimu mwingine akasema huyu sio aina mchezaji ambaye unahitaji. Akaenda upande wa pili akamfungaji bora tena wa season. Sio, naelewa vizuri yani. Hiyo ndio football jinsi ilivyo. Possible hapo kidogo nimezungumzia Simba kwa sababu mimi nimewahi kuwa kiongozi wa Simba. Pamoja na kazi yangu as soccer pundits, commentator, soccer analyst, soccer expert, bado hakuna mtu asiyejua kama mimi nilikuwa kiongozi wa Simba na mimi ni wa Simba. But when it come to issue ya reality unasema of course this one is reality. Na sijawahi kukataa na kukana kama mimi nimekuwa kiongozi wa Simba na ni mpenzi wa Simba, mwanachama wa Simba. Watu wote wanafahamu. But mwisho wa siku unafanya comparison, unasema okay, hawa watani umefika eneo kubwa. Unapozungumza sasa kwenye issue ya Usimba na wewe utani unaelekea hivyo. But kwenye professionalism niliokuwa nayo bado hizi ni areas ambazo Simba wanatakiwa kuzitengeneza alafu zikae sawa sawa. So issue ya kwanza, mwekezaji. He is supposed kukaa karibu na uongozi wa club na kujua ni kitu gani ambacho kinatakiwa because aliahidi. Nenda kawaulize viongozi wa Simba. Wanaanza msimu, anza nini Simba. Mwekezaji yupo karibu. Mwekezaji unamsikia mwisho mechi kama hizo ambazo ni crucial. Start from the scratch, tunaendaje?
Tunamtaka fulani, huyu laki ni kubwa, tunataka, lakini mimi nisema hivi, klabu ina kiasi gani hivi, mimi nitaongeza hichi. Si ni mwekezaji.
Mwekezaji ndo tatizo pekee Simba.
Sasa siwezi kusema inawezekana ni sio labda inawezekana kama ni tatizo peke yake. Ndio eneo ambalo la kwanza kati ya maeneo yanayoharibika. Kwa sababu hata huku pia nako wana shida. Kwa sababu if unakwenda kumsajili mchezaji kama mchezaji ambaye unaamini kabisa huyu atakwenda kutumika kwenye dirisha dogo, alafu hatumiki, mwalimu anakuja anasema huyu mchezaji hawezi kufaa kutumika kwenye hapa. Timu ilikuwa inahitaji, kwa mfano tu, msimu ilikuwa inahitaji strikers, sio? Wameleta strikers wawili. Lakini mwalimu hawatumii. Kwa sababu gani? Ndani ya uwanja wa mazoezi hawamridhishi. Nani kawaleta? Uongozi. I don't know kama ni uongozi.
Sasa ile ni taasisi. Taasisi lazima kuna mazingira ya kujiendesha kama taasisi. Hakiwezekani kikafanyika kitu bila concern ya uongozi. Panel ya uongozi ifahamu exactly. Kwa hiyo mimi nachelea kusema kuna sehemu nyingine. Mimi naamini bado uongozi kwa namna moja ama nyingine
So you believe taasisi?
Mimi naamini uongozi una cha kuwajibika.
Okay.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.